Tukasema kutoka leo hatutaki tusikie maneno ya vita na kupukusana na ng'ombe na kila kitu. Si muliniona nikijishika mkono na Kamket na Jematia na governor? Tangu siku hiyo mulisikia kitu? Sasa ni nini hii ingine inapanda hapa? And we reported to the president that good progress of security is going on. Hata mimi nimefungua mashule yote. So we want that peace. And I can report that up to now, we are peaceful. What Kamket has said and the DC has said, Omwochin moni kwa mwambie watoto wenu wale walienda huko. Eh? It is no longer business as usual. Warudi nyumbani vile mjumbe yenu amesema na kutafuta ng'ombe ya baba yake na kuchunga. Hakuna baraka unapata kwa ng'ombe ya uwizi. Hata ukilete ukipika huko Turkana anachukua. Tunabaki maskini tena au wawe. Kuna wengine juzi walikuja huko ya family moja wakawawa karibu watu watatu ya boma moja, baba moja, mama moja. Sasa mnataka wengine tena waangamie? Tell them please, we want peace between all the families of Baringo, Tugen, Pokot, ndani sisi tunataka tukue kitu kimoja. Mpaka wakati serikali ya William Ruto atampatia Kamket County na kuwa Tiaty County. Ndane? Malenyoni? Sasa mimi napenda watu ya Tiaty wakikuja soko Kapturo, wauze maziwa, wauze nyama, leta asali, fanye biashara au namna gani? We want peace, we have no time. And we support you Kamket in the peace efforts. Jematia, mimi niko na wewe pamoja na wabunge wote, tuhakikishe tumeweka amani number one. So I will report progress. Na asante Kamket, kuna kitu Kamket alifanya. When we were coming in the morning, siku hiyo na president, kuna wakora walienda hapa karibu 50. Lakini Kamket ukafanya bidii na chiefs, ukaambia warudi mara moja. Na wakarudi. Wakajaribu tena ukaambia warudi, wakarudi. Leo umesema hawa 20 warudi. Hao namna gani? Ndio tukue na taifa ambayo tunafanya vizuri. Wakati mimi nilikuja mazishi ya blue,